Naitwa Christopher Marwa Siagi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Butiama. Mimi pamoja na wenzangu wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya tumekuja kwenye mnada huu wa Kiabakari, mnada ambao unapatikana ndani ya wilaya ya Butiama. Lengo kubwa kumuunga mkono Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye hivi karibuni alikuwa na ziara wilaya ya Butiama. Ndani ya ziara ile alihamasisha ulaji wa nyama, nyama ya mkoa wa Mara ambayo ni nyama tamu, nyama laini, nyama nzuri kabisa, kutokana na mifugo yake kufugwa katika hali ya kawaida. Mifugo wanafugwa katika kutokuwa na mateso. Nasi kama Chama cha Mapinduzi tunamuunga mkono. Leo tumeshuhudia hapa kulikuwa na shindano la Butiama Nyama Choma Festival ambapo washindi wamepatikana kihalali, waliochoma nyama vizuri na zawadi zao zimetolewa. Nitoe wito kwa Watanzania, njooni Butiama. Butiama kuna nyama nzuri. Kama mnavyojua, Butiama ni wilaya ambayo ina wakulima na wafugaji. Sehemu kubwa ya wafugaji walioko wilaya ya Butiama wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, wanafuga kondoo. Leo tumeshuhudia nyama nzuri ya kondoo, nyama nzuri ya mbuzi, nyama nzuri ya ng'ombe. Njooni Butiama. Lakini sambamba na hilo, nampongeza sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amefanya kazi kubwa sana nchini, kazi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Nasi wilaya ya Butiama tunamshukuru sana. Mama huyu amefanya kazi kubwa, miradi mingi sana iko Butiama. Tumepata miradi mikubwa, midogo na ya kati, na naomba na niwashukuru wa Tanzania pia kwa namna ambavyo tunaendelea kumuunga mkono mama huyu. Nitoe wito sasa kwa Watanzania wote, njooni Butiama. Butiama tunajenga chuo kikuu kikubwa kuliko vyuo vikuu vyote vya kanda ya Ziwa. Hii yote ni kwa sababu mama huyu anaipenda Butiama. Kama mnavyojua, hapa ndiko alipozaliwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini hapa ndiko alipofia pia. Ndugu zangu wa Tanzania, njooni Butiama. Karibuni Butiama. Njooni mpate viwanja vya makazi, viwanja vya biashara. Chuo kikuu ni fursa, chuo kikuu ni biashara. Njooni tufanye kazi kwa pamoja Butiama. Butiama nzuri ya leo, lakini Butiama nzuri zaidi ya kesho inakuja. Nitoe wito kwa Watanzania, tuungeni mkono wana Butiama, lakini kiungeni mkono Chama cha Mapinduzi. Tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, lakini tunaye mbunge wa jimbo la Butiama Jumanne Abdalla Sagini anafanya kazi kubwa sana. Wako madiwani wote tuwaunge mkono. Tuungeni mkono Chama cha Mapinduzi, waungeni mkono viongozi hao. Lakini niwakumbushe Watanzania, hivi karibuni kutakuwa na maboresho ya daftari la kupiga kura. Njooni mjiandikishe, lakini kumbukeni kuna uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi wa 8 mwaka huu. Jitokezeni kwa wingi mkichague Chama cha Mapinduzi, maana ndani ya Chama cha Mapinduzi mmeshuhudia mambo makubwa yanayofanyika. Tumeleta maendeleo makubwa kila kona, kila idara, kila sekta. Kimsingi wilaya ya Butiama ina utulivu. Ina utulivu kisiasa, ina utulivu katika maendeleo. Sehemu yote yenye amani kunakuwa na maendeleo. Butiama tunahubiri amani, na imani hii inaletwa kwa sababu ya mshikamano tulionao baina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi pamoja na viongozi wa serikali iliyoko Butiama. Kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi ndio chenye dola. Tumekuwa na msukumo mzuri, tumetoa maelekezo mazuri na wenzetu wa serikali wametuelewa. Chama cha Mapinduzi na serikali yake tunaimba wimbo mmoja, wimbo wa maendeleo. Kimsingi mkoa wa Mara ni mkoa ambao uko kaskazini mwa nchi yetu, mkoa unaopakana na ziwa Victoria, lakini ni mkoa ambao una fursa nyingi za kibiashara. Liko ziwa letu, ziwa Victoria, lakini yako madini. Kila kona ya mkoa wetu kuna madini, lakini tuna ardhi nzuri kwa ajili ya ufugaji, tuna ardhi nzuri kwa ajili ya kilimo. Karibuni Mara.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.